Kwa asubuhi ya leo tena ninamshukuru baraza la wazee ambao wametufanya nasi wa mama kupata mulango kusimama mbele na kutangaza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Mama Jetu. Mimi ni mama na watoto tano, nami ni mjakazi mdogo sana hapa kijiji cha Nayoth kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukawia, tunasoma kitabu chetu cha Mhubiri. Msomaji awe karibu atusomee usae 5 e yake mpaka kusisi. Karibu msomaji.
Zaburi.
Zaburi 5 5
Zaburi mpaka sisi.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kitabu cha Zaburi sura 105 na mstari wa kwanza hadi sita inasema hivi: Shukuruni Bwana, itieni jina lake, julisheni watu matendo yake, mumwimbie sifa, fikirini kazi zake zote za ajabu. Mujisifu kwa jina lake takatifu. Moyo wao wanaotafuta Bwana ufurahi. Tafuteni Bwana na nguvu yake, tafuteni uso wa siku zake siku zote. Kumbukeni kazi zake za ajabu alizofanya, mishangao yake na hukumu za kinywa chake. Sita. Ninyi wazao wa Abrahamu mtumishi wake, ninyi wana wa Yakobo wachaguliwa wake. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia vile nyimbo yetu ya kitabu chetu cha Zaburi inatuambia kwamba haleluya, haleluya, mshukuruni Bwana, liteni jina lake wakati yoyote ule, wakati unaofaa na wakati usiofaa, hata wakati ambao unaweza pitia kipindi kizito, wewe usifadhaike na kusema inawezekana Mungu amenisahau, lakini shukuru Bwana na kusema Baba asante, maana kama kitabu hii na mambo nayo inapita ndio liruhusu, na naamini kwamba baada ya haya nayo itapita. Bwana Yesu asifiwe. Liteni jina lake, tangazeni makuu yake mahali popote unapokuwa, hata ndani ya soko. Shukuru Mungu kwa yale yote uko natenda kwako. Shukuru Mungu hata mbele ya wapagani wale ambao hawajua kama Mungu iko. Tangaza ukuu wake na kueleza kwamba Mungu wetu iko natenda. Hata unaweza pitia kipindi kizito na ringo na kosa hata la kufanya, lakini ambiwa pembeni yako, mimi najua kama Mungu iko na kesho atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukeni matendo makubwa ambayo Mungu iko natenda kwetu kila siku itwayo, usiku na mchana. Mungu iko natutetea na tupigania mahali popote pale. Hata unaweza kumbuka kama unakosa hata vya kushukuru, kumbuka kazi kwa Yesu alifanya pale pa Golgotha, akajitoa sadaka kamilifu kwa ajili yetu. Ni kwa sababu ya upendo wake kutupenda sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna mwanadamu ambaye anaweza toa uhai wake kwa sababu ya mwingine mwanadamu, hata siku haitakuwaka na haijawahi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye Yesu Kristo alikubali kufa kwa ajili yetu, akatoa uzima wake, akatoa uhai wake ili sisi tuite wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Tena akakubali kuchukua makosa na dhambi zetu, akakubali kuvikwa taji la miiba kichwani, ni kwa sababu yako mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tena akakufa kifo cha aibu kwa sababu simshukuru kwa ile yote ametenda. Hata unaweza sema unakosa vya kushukuru Mungu, tafakari kwanza, tulia kwanza mahali ulipo, waza kwanza kazi kwenye Yesu alifanya pa Golgotha. Waza kwanza kazi kwenye Yesu iko nafanya kwa ajili yako kila siku. Waza kwanza watu ambao iko ndani hospitali, wengi kwa sai walala lakini hawakuamka. Wengi walala wako wazima na panga mipango yake yote isi atafanya asubuhi, lakini kwa sai wanalamuka mtu haiko ashakufa. Kwa sababu gani usimshukuru? Wewe Mungu amepatie neema kuonekana machoni pake kwa asubuhi ya leo, kuanzia juma kuimaliza iko mchezo, si kawaida. Kuko mama mmoja mwenye alikuwa 18 lakini ni 19 ni mama anakufa. Wewe ulimupa Mungu nini? Kwa sababu kosa ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Bwana linatueleza kwamba tuwaoneshe watu matendo makubwa ambayo Mungu yuko anatenda kwetu. Wajulishe wale wapagani, wale ambao wajua kama Mungu yuko, wale ambao wajua kama Mungu anatendaka mahali popote unapokuwa, hata ndani ya barabara, tangaza ukuu wa Mungu na kuambia Mungu iko, niko natenda kila siku. Mungu iko nafanya mambo makubwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Shukuruni Bwana kwa kila siku na kila saa na kila dakika. Kuna wakati nilikuwa niko natembea, ndakuwa niko hata ndani ya soko, mimi nasikia tumeanza sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu. Kisha mweko pembeni yangu ananiuliza, unabarikiwa? Mimi namwambia hapana, mimi nakumbuka tu matendo makubwa Mungu anatendaka kwangu kila siku. Wakati napoona mtu mzima hana miguu, lakini niko natembea. Kisha nakuwa naambia Mungu, mimi nikulipaka nini kusudi niumbe jinsi nilivyo? Mimi nasema jina lako libarikiwe. Mimi naendelea tu kushukuru vile. Ndakia shituka, niko ndani ya soko. Na mimi naendelea vile. Ndio maana shukurani zako mbele za Bwana zisikauke kinywani mwako kila saa na kila dakika. Unapopata, unapokosa, shukuru Mungu. Maana ile kukosa ni mapito, itapita, lakini kesho Mungu atakuandalia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kesho hautakosa wala hautalia. Kama vile neno linasema kwamba hatakubali wapagani watuchekelee. Mungu anatutendea mema kila siku. Utaweza lala njala leo na kesho utaona ukuu wa Mungu. Na wa pembeni yako atajua kama wewe ulilala njala. Lakini Mungu atafinika ile aibu. Hata watoto wako hawatazofika, wala watoto wako hawatalia, lakini Mungu atawalisha mana mbingu. Na kutakucha tu nakuta watoto wako na nguvu na wanalamuka mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana uko na moyo wa kushukuru Mungu. Usisemage aseme nakosa vya kushukuru Mungu. Kama unasema unakosa, tafakari kwanza. Ingia ndani ya hospitali. Ukutane wenyewe wanakatika miguu. Ukute wenyewe wanatia vichwa chini. Ukutane mwenye bui iko na kunywa mserumu. Sasa wewe mwenyewe uko mzima, ulimpa nini Mungu kusudi ukwe mzima? Na unakosa hata kumshukuru kwa yale yote uko natenda kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wako wanasema kwamba Mungu anitendee haki. Lakini kumbuka, wangapi mlizaliwa nao leo hawako? Wangapi ambao mlifanya marriage limoya lakini wanakosa watoto? Lakini Mungu anakupa baraka, anakupa watoto wa kiume na wa kike. Ile ni shukurani sana mbele za Mungu. Maana watoto haiko sote ingia msoko na muuza. Hapana, hautamuuza kwa pesa. Lakini ni Mungu atakupa ile baraka. Wewe ambao ulijaliwa ile neema, sababu gani usishukuru Mungu? Hata vizito vinaweza kukuta, lakini unakumbuka. Haiko jule mimi napita mwa shida. Ndio tasababu kukumbuka matendo makubwa Mungu anakutendea. Jua iko leo tu ndio anakuachilia na hakuachilie. Binafika tu vile, lakini Mungu yuko pamoja na Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze kimya kusema mi sina kitu, sina pesa, sina kitu. Usaka kufa jua una pesa. Si uko naishi. Hauko nakula kila siku. Shukuru Mungu kwa yale yote kunatenda kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonaga tunaingia ndani ya soko, mtu analamka mnyumba una hata second fra. Hata kitu nasema tu mimi naenda. Lakini wakati utarudia, utarudi na chakula, wewe ndio ulijipatia. Si Mungu alikupatia ile chakula kupatia wale watoto. Kisha unasema hutashukuru Mungu juu hakuna vya shaka kutendea. Ile ni bujinga na ni upumbafu. Maana hata hii pumzi ambayo tuko tunapumua ni baraka sana kutoka kwa Mungu. Ni lazima ushukuru Mungu kama anakupa hii pumzi tu ya bure. Maana ukiingia hata ndani ya hospitali pumzi wanaiuzaka. Sasa ulikuwa unatosha si pesa za nalipa kila saa na kila dakika. Ulikuwa unazitosha wapi? Jua ni usishukuru Mungu. Kusema Baba mimi nakushukuru kuona mimi naamka tena leo. Mimi naona tena mwanga wa asubuhi Baba, mimi nasema jina lako libarikiwe. Hata kuvuka barabara no ni neema kwa Mungu. Maana wengi wako natembea. Utaweza kuwa ulikuwa mbele mwenza wanavuka, lakini wa nyuma yako wanamgonga. Wewe ndio ulitembea mzuri kumshinda. Lakini neema ya Bwana inatosha kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko na sifa na shukrani mbele za Mungu kila sana, kila dakika. Tusiwe kama vile wapagani wasiokuwa na shukrani. Hata mwanadamu akikupatia kitu anangojea shukrani kwake. Kifulia sa Mungu ambaye alikuumba akatoa uhai wake akakufa kwa ajili yako. Mbona hata mzazi ambaye alikuzala hawezi kubali akufe kwa ajili yako wewe? Ushakona anatia watu mbili ndani ya shimo. Hata alikuwa anakupenda yae, Lakini Mungu alikubali kukufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tusikuwe tunasema sema sina venda shukuru juu Mungu hayanitendea. Ndiyo teza nyamanza kusema utashukuru juu kuona utashukuru naona kitu mikono, lakini Mungu hajali na vile. Mungu anajali na sauti yako, asikie kama alikutendea mambo makubwa ya ajabu. Maana wakati unapoambia Mungu mimi nakushukuru, hata lala njaa unasema Baba mimi nasema asante maana uliruhusu vipite. Kesho Mungu atakupatia chakula. Angalia jinsi utashukuru. Wewe mwenyewe ulishukuru kubure. Kifulia sana kupa chakula, atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuwe na moyo wa sifa na shukurani. Maana mwanadamu anapokutendea mema, anangoja ile shukurani, asikie tu ile utasema. Na akiona unanyamaza kimya, wakati anapona mtu mwingine anataka kukusaidia, atamwambia achana na ule kwake na shukurani ule. Hata mupe leo. Hakuna siku atakwambia asante. Mwanadamu ule, mwatakupa leo na kesho anakusema. Mwatakupa leo na kesho anakucheka. Kifulia sa Mungu. Utakosa kumwambia asante. Maana anatupatia kila kitu, anatupa uzima, anatupa watoto, anatupa waume na wake, ametupatia kitu yote ambacho tunahitaji. Sababu gani tusimshukuru? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ambaye alikubali kujitoa kwa ajili yetu akafa kwa ajili ya makosa yangu mimi na wewe. Wote waweza itika kufa kwa makosa yangu. Kila mtu atakufa kwa makosa yake, lakini Mungu alikubali kufa kwa makosa yetu. Maana hata mtoto anapokuwa anashindikana ndani ya nyumba, mzazi wake anamwambia kawende, utakufa ulo ulo, kwa sababu hutaki kuonyeka, hautaki kusikia. Lakini wakati utakapokufa atasema basi anakufa kwa makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo hakuona ile makosa yetu. Yesu Kristo hakuona ile ubaya yetu ambayo tunafanyaka kila siku. Hakuona ile dhambi ambayo tunafanyaka usiku na mchana. Lakini akasimama akasema, kusudi nitoe watu katika utumwa, ngoja nikubali kufa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Akajitoa kabisa, akatoa uzima wake. Wote waweza kubali vile utoe uzima wako kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tuwe na sifa na shukurani mbele za Mungu kila saa na kila dakika, wakati yoyote ile inayofaa na wakati usiofaa, hata usiku hata mchana, shukuru jina la Bwana. Hata njiani unapokuwa, unapoona unavuka barabara, unakuwa ngambo nyingine, ambia Mungu mimi nakushukuru, maana unanivusha ndani ya barabara. Wakati unapoenda huku ngambo ya vile pale Feruji, kusudi uvuke upande Nyawere, inakuwa vizito na vigumu. Utajiuliza utaanzia wapi na utaishia wapi. Lakini unapovuka pale kwa mwenyewe atajua, atakusema Mungu mimi nakushukuru. Wengi watasema mimi najua vuka mimi mbalabala. Hakuna mwanajua kavuka mbalabala. Ni neema ya Bwana inatosha kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ameendelea kutusaidia, ametulinda na ametuchunga. Mara ngapi wanatutegeaka mitego? Mara ngapi wachawi na walozi hawalale kwa ajili yetu? Lakini Mungu mkono wake uko juu ya maisha yetu. Kwa sababu gani usimshukuru Mungu? Tafakari ile matendo makubwa. Adui wanafanya njama huko na huko. Leo huyu mtu asilamuke, lakini kwa neema ya Baba tumeona tena mwanga wa asubuhi. Shukuru Mungu kwa yale yote ambayo amekutendea usiku na mchana, mahali popote pale. Maana wakati tunapolala tunaona kama vile wafu, hatujua lolote. Mchawi anaweza kuingia ndani ya nyumba yako kama Mungu haiko pamoja nao, na nakumaliza na kuna venye utafanya na utajua alikuwa alitokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tushukuru Mungu kila siku na kila saa. Tusinyamanze kimya, tusikuwe kama vile wapagani ambao wanalalaka tu, anakula na shiba na analala, anasahau kusema Mungu, mimi nakushukuru kwa hii chakula ambayo ulitupatia, mimi nakushukuru kwa ulitulinda mchana mzima. Yeye ni kuingia tu mkitanda na kulala na maneno yanaishia pale, anangoja tena asubuhi tena alamuke aende. Hata jua kusema Mungu mimi nakushukuru, maana kukua kwangu ni neema yako. Hivi mimi naenda baba, nitangulie kwa mimi naenda. Yeye hatajua ile. Ndio maana ndugu mpendwa, watoto wana yote msikuwe kama vile wale wapagani ambao wasiomjua Kristo, ambao wasiojua ukuu wake, ambao wasiojua matendo makubwa ambayo anatendaka kwetu kila siku. Uwe kama vile mtoto ambaye anasikia neno ambayo ya kushukuru na kushuhudia matendo makubwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusinyamaze kimya, umkumbuke Muumba wako, kumbuka ukuu wake, kumbuka matendo makubwa ya ajabu ambayo anatendaka kwetu kila siku. Kumbuka yale yote ambayo uko nafanya kwa maisha yetu. Usinyamaze kimya na kusema Mungu akunitendea. Hata unaweza kuwa unapita mkipindi adui wanainuka huko na huko, Ambia tu Mungu, mimi nakushukuru, maana naamini kwamba ino itapita, naamini kwamba utanitetea wala hutaniacha. Lakini ukisha nyamaza kimya, unaanza kulaumu na kusema Mungu iko saa anione, iko saa Mungu aone hivi viko vinatanifikia mimi naingia kwa mapambazuko kila siku, lakini Mungu ananyamaza kimya. Hapana, usikuwe kama wale, lakini ujue tu kama Mungu iko, ujue tu kama Mungu atakusaidia na atakutendea. Na ndio maana atakapokutendea usinyamaze kimya, ambia Mungu mimi nakushukuru, kona hii jaribu nayo inapita. Maana tunapokuwa ndani ya vita ya majirani tunawaza ni vita tegetege. Maana tu wakati anapokutafuta hata kosa kitu cha kuanzia yako, sasa ni wewe ndio utajipigania ile vita. Wewe unaona tu kwa macho ya kinyama, lakini aliye ndani anaona yale ambayo yuko anakutegea ni maajabu, maajabu, maajabu ambayo hata saa moja Mungu akituacha hatuwezi kujitosha pale wala hatuwezi kuamuka. Ni sababu gani tusimshukuru Mungu wetu ambaye alitupenda zaidi ya kawaida, ambaye anatupa uzima kila siku, pumzi ya bure anatupatia, ametupa afya, ametupa kila kitu, ametupa wokovu kamilifu. Kwa sababu mtu kama yuko mpagani wa ndugu anakuwa mtumwa wa shetani sana. Hata utaweza kuwa uko na pesa, lakini kama una Kristo ndani mwako ni bure zaidi. Maana zile pesa zako ndio jaribu kubwa kwako. Ile pesa itatuma na sahabu, hata kama Mungu alikuumba, yeye ndio alikupa zile pesa. Ile pesa itatuma na sahau na dharau hata wajirani, wa ndugu, marafiki wako ambao uko nao. Utakuwa kama wao ambao unakuwa juu zaidi kuliko hao. Wewe ndio unakuwa mzuri sana kuliko wao. Lakini sisi ambao tunajua kama Kristo ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ametupa ile wokovu ya kutambua kwamba wewe uko mwana wa Mungu. Ni lazima uone kama mtu ni ndugu yako, ni rafiki yako. Pesa zisikutume na sababu marafiki wala kupandia juu ya wengine kwa sababu uko tajiri. Kumbuka Mungu ambaye alikupatia zile pesa. Usione mtu wala usione mwanadamu. Ndiyo maana nikushukuru Mungu sana kwa ile kazi kubwa ya wokovu ambayo Mungu ameleta ndani mwetu. Maana tungekuwa tumeokolewa, tungekuwa watumwa kama sai hatuko hapa. Kama sai kila mtu iko muvyake, iko mumapombe, iko na lewa na furahi, anafanya vyake vyote. Kama sasa uko mchawi mkubwa, huko naona ile ndio inastahili, lakini kwa huruma za Bwana akatuokoa, akatutoa katika utumwa yote ambayo tulikuwa tumetumwa kila sana kila dakika. Maana wakati mtu yuko mpagani ni mtumwa wa shetani, atakutuma kote kwenye anapenda, atakutuma hata anakwambia ende lala hata nje, na utalala nje, maana uko mtumwa kwake. Pale hauna nguvu za Mungu zitasema hapana, upashwe enda kule. Lakini sisi ambao tuko na nguvu za Mungu ni lazima tuwe tunashukuru Mungu, kusema asante Baba. Maana mpagani wengi wanajiuliza kanisa toka imwe ni kwangu, lakini vinashindikana. Lakini neema yako kwa leo, umekuwa mwana wa Mungu, umejua jinsi ya kushukuru Mungu. Lakini wale ambao wana pesa, wale ambao wana magari, anaona vile vitu vyake tu jo uzima, anajua kwamba ile gari yake ikiharibika pale, maana uzima wake inaharibika. Lakini sisi ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, tumejua kwamba hata vitu vinaweza kupotea, Yesu Kristo yuko pale, hatutapotea, lakini Mungu atatusaidia na atatuwezesha kule mbele, tutaonekana watu wa maana wa kufaa. Maana neno lake linasema utajiri na heshima vyote ni katika mikono yake. Wakati unapokuwa uko mtoto wa Mungu, unajua kwamba hizi pesa ninazo Mungu alikupa zitaendelea, lakini ukiwa na mashimango na madharau, mwenye vyake atabibeba na utabakia kama vile ulivyokuya. Maana huna moyo wa shukurani, una moyo wa madharau, kudharau wengine kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa asubuhi ya leo, wandugu wapendwa, tuwe na moyo wa kushukuru Mungu sana kwa yale yote konatenda kwa maisha yetu. Tuwe wima, kila mtu asikie kumshukuru Mungu kwa yote ambayo alitenda kwa maisha yetu, na Mungu atusaidie tuwe wenye kutambua matendo makubwa ya Mungu ambayo anatendaka kwetu kila siku. Tusiwe wanafiki, tusiwe watu ambao wana shukrani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo na